Swali linalo relate na hapo, uzuri kwamba umesoma lugha na unafundisha lugha. Zungumzia kidogo ulivyokuja Marekani ukiamini unajua Kiingereza vizuri sana, alafu ukakutana na wenye Kiingereza unaongea Kiingereza kwa unatafuna karanga. Ilikuwaje mwanzoni wewe, ilikuwaje kuwaje hapo? Ile transition hii ya kutoka kwenye bookish kuja kwenye Kiingereza cha kawaida, unaweza kupiga story za American football, unapiga story, ilichukua muda gani au unaionaje wewe hiyo transition?
Kwanza Kwa kweli ili mtu uwe Kiswahili kizuri tungesemaje, ili uwe fair, uwe unatoa mtazamo halali tu, tuseme ule ukweli. Mimi hiyo ni mtazamo wa kwangu. Sasa mimi mtu yeyote ambaye ninafikiri mimi ambaye anajifunza lugha ambayo sio yake, nasahau kitabu kimoja nilichokisoma kuhusu mtazamo kuhusu elimu na lugha tunazosoma zingine ambazo hatuwezi kuuza, sio za kwetu, lakini tunajifunza tu. Hata kama utazungumza utaandika kama wale wenye lugha ya kwao, yeye anaita tu ni viwango tofauti vya kuigiza, unaona. Kwa hiyo ina maana ambayo inasema ni kuimitate, kwa maana kwamba unajaribu kufanya kama wanavyofanya wao. Sasa hiyo inatuambia kitu gani? Inatuambia kwa namna moja, kwanza moja, tuwe tujivunie sana, tuwe very proud na lugha zetu, yaani kabisa, usije ukawa unazungumza vizuri sana lugha ya kigeni, hata kama umezaliwa kule nyumbani, hujasafiri kwenda popote, ukasema sasa mimi ndo Mreno zaidi, naongea Kireno vizuri sana, mimi ni Mwingereza zaidi, naongea Kiingereza vizuri, Kifaransa.
Kulikoni wenyewe.
Hapana, ni kuigiza tu, alafu ni kama unakuwa ukijivunia kupita kiasi, ni kama aibu, kwa sababu unashusha kile cha kwako kile. Wewe ongea tu hiyo lugha wakupe wenyewe tu kwamba yani umejifunzia wapi Kiingereza, mbona unaongea kama sisi?
Kweli kabisa.
Lakini kuna watu tukiwa nyumbani kule, kwa kweli tuseme ukweli, hatujawa na mtazamo wa kujilinganisha na huko nje, tunaona Kiingereza changu mimi ni kizuri na nini. Mimi nimemaliza shahada ya kwanza, haijalishi unamaliza unapata labda hata A, unapata B kwenye masomo, hicho ndio kipimo chako, unaona kama vile unajua Kiingereza vizuri. Lakini kuna kwa ukweli fulani kwamba katika maarifa yale manne ya Kiingereza, kusoma, kuandika, kusikiliza na kuongea, ile ya kuandika nayo unakuta labda ina msisitizo zaidi kule nyumbani. Mtu unaweza ukawa unaandika namna fulani, mtu akakuelewa vizuri tu kwa paragraphs nzuri na nini, lakini sasa kwenye kuongea kule nyumbani hakuna mahali ambapo mimi napafahamu wanapokupa mtihani ukapata A, kwa sababu hiyo A inajumuisha wastani wa kuzungumza pia. Sijafahamu ni shule gani hiyo, sijui hata mmoja, labda zipo za zile za mfumo mwingine sijui kimataifa, lakini sisi tunapima watu kwa Kiingereza cha kuandika.
Yeah.
Kwa hivyo unafika Marekani huko, sio unafika mtu mwingine au wewe Makulilo au mwingine. Mimi mwenyewe hapa, mi nafika mara ya kwanza naanza kujiuliza, hivi nilisoma kwa kutumia lugha ya Kiingereza nyumbani? Ninavyowasikiliza wanafunzi wanaongea, ninavyoingia kwenye matukio, sijui mnatambulishana, mkutano, maanake kuna kipindi kingine unaweza ukahisi kama umechukulia hata kuna kiwango inafika mahali kama umemwelewa mtu alivyozungumza, lakini inapofika mahali wewe uzungumze sasa, yani kabisa unaona umezungumza, unavyozungumza unaona umezungumza, mbona nyumbani kule unaeleweka, hapa hueleweki, hueleweki kwa sababu kwenye viwango vya wanaita language acquisition and learning. Profesa mmoja nafikiri alishafariki pale Dar es Salaam, alikuwa anatuelezea kiwango kimoja, zile hatua zile za kusoma zile, kuna interlanguage. Interlanguage ni pale sasa, hapo ni kama angekuwa mtoto anachanganya hivi na hivi, lakini mzazi anajua kwamba umeongea hivi kwa kufigure out, kwa kuangalia tu kwamba atakuwa amemaanisha hiki, lakini hujafikia kile kiwango. Sasa ndo hapo sasa unaongea, unakuta wanakuangalia, hawajakuelewa, hawajakuelewa. Yani wewe umeongea ndo ulivyokuwa unaweza kuongea kuna wenzio mliosoma wote wakakuelewa wote kule kule nyumbani, lakini umeongea unakuta wote wanakushangaa, labda mmoja tu ni kama amehisi kitu fulani anakuelewa, lakini wote wamechanganya tu, na ukiwa umezoeana nao vizuri, kuna mwingine atakueleza vizuri tu, Hakuzunguki kwamba umejaribu kusema nini hivi hapo, au unaweza kurudia tena, yani ni kama utafute namna nyingine kueleza, maanake ni kama ueleweki.
Umejikakamua.
Maanake hapo umechanganya sasa, kuna matamshi yako umechanganya. Wewe unaweza kuwa unaongea vizuri tu, unakaribiana na wao, sio kweli. Kuna namna ambavyo lugha yako mama imekuathiri, Kiswahili kimekuathiri katika kuzungumza Kiingereza.
Alafu British tena versus American.
Exactly, kuna Kiingereza cha Waingereza na kama pengine uliwahi kusoma Australia huko ndo kabisa unachanganya vitu vingi. Wapo waliosoma South Africa, wengine wamekulia kabisa South Africa. Haya, umekulia nchi nyingine, sio Mtanzania, labda ni Kenya. Kuna namna tofauti utaongea, Zimbabwe tofauti. Kwa hiyo ninachotaka kusema, unakuta experience au mazoea ya kuzungumza unaanza upya, unaanza upya kwa sababu unataka ulizoeze sikio lako, training your ear, ulizoeze sikio lako namna wanavyotamka, na we mwenyewe uanze kujizoeza kutamka wanavyotamka.
Kweli kabisa.
Sasa hizo tunaongelea, bado tunarudi kule nilivyosema levels, viwango vya kuigiza, imitation, ambapo unaweza ukaigiza mpaka kabisa ukawa kama wao.
Ndio.
To be fair, hata kama unaweza kuongea kama wao, ina maana wewe sio utamaduni wako, lakini unaigiza kama wao. Kwa hiyo ni viwango, baadaye unashangaa unaongea vitu wanakuelewa, na unajuaje wanakuelewa? Unaangalia nyuso zao tu, wanakujibu, unajua hawa wameelewa, au wanakuuliza maswali, unajua wamekuelewa.
Na kitu kingine
Lakini mwanzoni pale unakuta kimya, ni kama wote wamepotea kabisa. Ulichoongea ni tungeweza kusema kwa Kiingereza it's best known to yourself.
alafu kitu kingine ukitaka kujua mwenyewe uko confident kuongea Kiingereza cha hapa, unaweza kaongea umelala kwenye coach unapiga story na mtu hata kwenye simu.
Sasa ndio
Ila wakati umefika ukipigiwa simu huwezi kulala kwenye kochi kaongea, lazima ukae serious, yani kwamba umsikilize mtu kwa makini.
kwanza hiyo simu lazima, kwa mara ya kwanza hiyo simu lazima iwe inasikika vizuri sana.
Ah, we.
Alafu inabidi wale wanaokufahamu kwamba wewe ni mgeni, hata namna ya kuongea wanabadilisha, aongeze kidogo sauti, apunguze namna ya kuongea haraka.
Eh.
Yaani ni kama wewe unavyoongea na mtoto wako, huwezi kuongea haraka kama unaongea na watu wazima wengine. Sasa hiyo ndio shida. Alafu unajua inafika mahali inabaki siri yako tu kwenye vyeti mle, sio unaongea ongea sana kwamba sijui uliposoma shahada ya kwanza ilikuwaje, kwa sababu unaanza kufikiria kwamba watafikiriaje kwamba hivi kiwango cha shahada ndo kwa Kiingereza tunakuwa na uwezo wa kuongea hivi. Kwa hiyo unakuta mpaka mtu akuulize tu ndo unasema ya nilisoma kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu wanaweza kafikiri mlisoma shahada kwa Kiswahili, au kwa sababu Kiingereza chako wanashinda kuelewa Kiingereza gani hicho hicho sisi.
Na ndio tuna kundi huwa mimi nadili na mambo ya scholarship kwa kiasi kikubwa. Sasa unakuta watu, mtu anakomaa kwamba kwa nini wazungu wanatulazimisha sisi tufanye English Proficiency Test ili twende huko. Nikasema laiti wangejua Kiingereza huku kina ni nini, shida walizozipata mtu anayekuja foreigner kuongea lugha yao hapa. Wewe unajua sababu unajua Kiingereza, sema wewe hesabu hivyo, unasema mtu anakupa dola 50,000, dola 100,000, PhD sema kwa kuimaliza zaidi ya dola 100,000, 120,000, 200,000. Kwa lazima wa approve kwamba bwana usije kaingia hapa ukashindwa hata kuchangia point. Ndio maana inabidi ufanye ile mitihani ya lugha. Sasa mtu anasema kwamba wanambagua, hapana, ni justification kubwa kwa sababu for over years wamekutana hizi changamoto za lugha. Mtu anaingia mle ndani anashindwa kuongea, kuwasikiliza akiongea wenyewe, au unaona unashindwa hata kuongea, ukiongea hawakuelewi. Alafu unataka uparticipate upate degree.
Naam, yaani umeongea kitu kikubwa tu. Mimi bila kudharau mtu, mimi nafikiri kwamba ukitaka kusoma, mi sijakaa nchi zingine labda wanakozungumza Kiingereza, labda zaidi ya nilikosoma Tanzania tu na hapa, lakini mi nafikiri kwamba haijalishi umesoma Kiingereza kwa kupitia njia gani. Nafikiri inapofika viwango sasa vya hizo test hizo, hayo majaribio ya lugha ya Kiingereza, kwa kweli ni kipimo kizuri, lazima ujipime. Ni kama unaweka stick kwenye gari uone kuna oil kiasi gani. Hutaki tu kuassume. Kwa kweli unakuta kuna tofauti kubwa sana kati ya vitu unavyovielewa kitaaluma na namna ambavyo testi yao ile imewekwa kwa mfumo wa kuunganisha vitu viwili, mtu anayeelekea kuja kuanza taaluma, lakini pili pia ni mtu anayewasiliana na watu kwenye jamii za kawaida kuhusu siasa, serikali, jiografia, elimu na nini.
Kacha.
Kwa hiyo ile mitihani yao imewekwa kwa namna ambavyo wanakuwekea clip ya kusikiliza masikioni mada tofauti tofauti, ambavyo wewe ukiishi huku utakuwa kisiwa, utakuwa unasoma masomo ya hivi na hivi na utachangia kwenye group discussion.
Yeah.
Kwenye group lazima utoe mchango fulani, utawekwa tu kama mti, na wanaanza kukupima toka mwanzo pale, je, unakaribia? Na hata zile unapozifaulu sio kwamba useme kwamba sasa ndo unahisi wewe ndo 100% sasa utakubalika. Kukubalika kwako ni vile feedback utakazopata za, tungesema nini, za mwili za binadamu, gestures kwenye macho, anavyokujibu kwa mdomo, anavyotikisa kichwa, unaona ah, amenielewa.
Yeah.
Lakini hizo test umegusa kitu kizuri sana, ni kipimo kizuri sana, ni yardstick ya kusema pa kuanzia niko wapi kabisa.
Ndio hivyo.
Unaweza kujikuta kabisa huko mbali, huko mbali mno. Na hizi test kwanza, kwa namna nyingine ni fair kabisa, ni fair, ni halali, kwa sababu iko hivi. Mfano zile GRE, vyuo vingi, sio vyote, lakini vyuo vingi sana Marekani wanafanya hata Wamarekani wenyewe. Kwa hiyo kuna kipindi lazima mtu apimwe kitaaluma.
Ndio.
Je, anaweza kuwa anaongea Kiingereza alizaliwa nacho, lakini ana Kiingereza cha namna ya wanayotaka wao cha kitaaluma.
Professional. Yeah.
Kwa hiyo unakuta naye anafanya, lakini TOEFL ndo tofauti, ile ni kwa ajili ya wageni sisi ambao kwa kweli tunasema tulisoma kwa Kiingereza au hatukusoma kwa Kiingereza, lakini tunasema tunakijua jua, basi unapima kwanza pale. Unaweza ukarudia hata mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, alafu ni kitu kizuri. Kabla hujafanya ile test, ni darasa lile, unafanya mazoezi, unasoma, unaweza ukachukua hata tuition.
Yeah.
Nchi nyingi nafikiri wana hata vituo ambavyo unaweza ukafanya unafanya mazoezi hayo, unalipia, unafanya mazoezi, unafanya mitihani, unafaulu. Tayari lile ni darasa linaanza kukuweka au Kiingereza kusema ni expose kwenye Kiingereza, lugha tarajiwa utakayoitumia. Kwa hiyo unapoifaulu ile ni kama vile sasa ndo unaelekea kwenye ile lugha yao. Kwa hiyo tusione kwamba sasa mimi mbona nina, yani wangejua mimi kwenye cheti changu labda nina A tu zote hivi au yani ngoja nifanye tu, havina uhusiano kabisa hivyo vitu.
Kweli kabisa.
Unaweza ukawa una pass nzuri tu na GPA nzuri, lakini ukakuta Kiingereza tu peke yake kikakuangusha, na Kiingereza kwa historia yako ni somo ambalo unalifaulu kuliko wote darasani ulikosoma mpaka chuo kikuu pengine. Ni vitu vile tofauti. Kwa hivyo ya ndo hivyo, ni changamoto.